Kuwezesha wananchi kiuchumi na kuhakikisha kuwa wajasiriamali wanapata masoko ya kuuza biashara zao. Uwepo wa jukwaa hili ni kielelezo cha jitihada hizo. Suala la uwezeshaji wananchi kiuchumi ni suala mtambuka ambapo linahusisha wadau wengi sana. Serikali kwa upande wake inathamini jitihada na juhudi kubwa zinazochukuliwa na wananchi wanaojiajiri katika shughuli za ujasiriamali, uzalishaji wa bidhaa za biashara katika kuendeleza kiuchumi na kwa ajili ya pato la taifa. Uimarishaji wa miundombinu ya barabara na utoaji wa huduma za kijamii unaendelea nchini ni katika juhudi za kuendeleza dhana hii ili kuipa msukumo. Serikali inafahamu kuwa bila ya kuweka mazingira wezeshi ya huduma na miundombinu sio rahisi kufanikisha uzalishaji na kuyafikia masoko na hata kuvutia wawekezaji nchini. Uchumi wa Zanzibar una fursa nyingi za masoko kwa bidhaa za wajasiriamali kutokana na uwepo wa hoteli nyingi katika nchi yetu, hoteli za kitalii. Hata hivyo, fursa hii bado hatujaweza kuitumia ipasavyo. Naomba nitoe wito kwa wadau husika kuwasaidia wajasiriamali wetu kuzalisha bidhaa kulingana na mahitaji na viwango vinavyohitajika ili muweze kunufaika na uwepo wa fursa za hoteli hizo. Nachukua fursa hii kutoa wito kwa taasisi zote zinazohusiana na usimamizi wa sekta ya utalii nchini kuhakikisha kuwa wajasiriamali wetu ndio wanufaika wa mwanzo wa fursa zinazopatikana katika sekta hiyo. Hii itapunguza uingizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi na kuimarisha soko la ndani kwa wajasiriamali wetu. Nilielezwa kwamba miongoni mwa makubaliano yaliyosainiwa kati ya wakala na taasisi nyingine yanalenga kuongeza fursa zaidi za masoko ya bidhaa za wajasiriamali. Ni imani yangu kuwa kila upande utatekeleza vyema majukumu kwa mujibu wa makubaliano hayo ili faida halisi iliyokusudiwa iweze kupatikana. Jukwaa hili la marashi ya karafuu linatoa fursa ya kuwakutanisha wajasiriamali wakubwa na wadogo na kuweza kubadilishana uzoefu na kujenga mtandao wa pamoja ambao utasaidia kuwaunganisha wote na fursa mbalimbali ambazo zinapatikana nchini ili nyote muweze kunufaika na kuchangia katika pato la taifa letu. Ni matarajio yangu mtatumia vyema jukwaa hili ili kufikia lengo lililokusudiwa.